بالفهم وبالمذاكرة والدرس والفكرة والمناظرة، فرب إنسان ينال الحفظ ويورد النص ويحكي اللفظ وما له في غيره نصيب مما حواه العالم الأديب. ورب ذي حرص شديد الحب للعلم والذكر بليد القلب معجز في الحفظ والرواية ليست له عمن روى حكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما عظمه معظم وسار إليه راغب متعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، غيره اشتخكوذا adabu ya tatu amo maqid ifundo ya tatu katika mifundo 20 ya sikina kukodheo katika kuzoa ilmu. Chiwo ichi ni chiwo cha kuza ilmu. Shkodhelele maqid mbili za kanda ya kanda ya kunakhtahira chombo cha ilmu nakhtahira qalbi. Ya pili shkodhelele kufanya nia khalisi, nia kumfanyiza khalisi mujitu na nia na dawa zena jisayoho ufanyizwa dawa kila wakati hubadiliko badiliko. Isa leo shtakodhea muntu huvila jam'u himmati nafsi alayhi, kumanganya himma ya nafsi ila ilmu. Maana muntu kwa no himma kwa ine kudadadata katika ilmu, kumara ilmu ningi na himma utuja hadi sheikh nakisomesha Abu Mo
Nakuja.
Basra kulipo
Sheikh nakuja hapo.
Nakisomea ambao
Nakuja kumara
basi nakaza. تجمع الهمة على المطلوب بتفقد ثلاثة أمور. هذه همة kumanganyowa iga chintu chawe nakhsulo kakwawe kwa hakikisha tatu chawe nakhsulo ayi mahala koma duniani maana kwawe nayo mradi koma jabu ntatu fetisha ruhu kwawe pete jabu hizo tatu patika jabu hizo tatu ze takoma yawe nasulo na yo katika zintu zawe nakhsulo ni kwawe kana ilmu ningi achira koma katika ilmu ningi basi mara jabu hizi tatuze hizo zinakuwa jabu tatuze. Sasa yakanda nini yo? Awaluha alhirsu ala ma yanfa. Sheikh mujitu na mahafidha hadi alhirsu ala ma yanfa'u famata wuffiqa al'abdu ila ma yanfa'uhu harasa alayhi. Wa thaniha alisti'anatu billahi fi tahsilihi, alisti'anatu billahi azza wa jalla fi tahsilihi. Wa thalithuha adamu al'ajzi an bulughi albughyati minhu. Hadithi yakandra ni muntu kwano ipupa kwa mbele na dosata chintu cha minfo sio tu kwawe na sula koma ayi mahala yo mahala we na koma ngala inao manfaa yakandra bihakikisha chintu chawe na kumero chintu chino faida icho chintu na faida kenda kwawe na kupasha wakati wo na kutia ruhu ipupa na kupasha nguvu zo kenda kumera chintu china faida yo sio sura muhimu hakikisha kwa ina faida na bila shaka ilmu ina faida na zitu zingine ziko zina faida lakini ilmu ni moja katika hizo. Hadire mtana wakati huwa fikhilowa kupata chintu humifoye na hii ipupaye huwa inakuwa nguvu chwaye manzo fahamie mafaa chintu hicho ipupaye huwa inakuwa nguvu. Ya pili hadire ni mtu kumera gargari kamujitu mudawe takuo naksula kumera chintu chaye kanda mbeni chintu chana kimfomera. Ya pili mera mujitu na kusaide nomba dua gomba si zaidi mara ingine humniva mujitu mudasi husulo chintu hutumikia nguvu zitu hutumikia akhiri yitu akhiri zitu hutumikiwa ambo humera kawantu kuchisaida tampigia simu mtu fulani tampigia huyu undie nijisine hiyo jabu hii manzo mbele mtu samtawakala mujitu moja jabu hii nakhsulo saida kutamnombe mujitu na hiyo asbabu fanya mere ni ilmu mera shekhe takusomesho icho ni chintu mape chingine cha dunia mera mtu takusaido sulowi kwasi manzo bacha nafakatia wantu birima be wekelewa mujitu. Ya tatu ni muntu kizakuwa adamu alajzi hadiyo kwa muntu tanakuwa ajizi ambona kuvundiko nakhtindo tamaa cho chintu kukoma fanya chintu chidadete tunakoma ba tunakoma sivundike nia dadada ina rayaya tutakoma. Sasa madamu tunakoda ilmu mitakweta mfano wa ilmu tu na kumara ilmu nafsoma mekakamu ntasa ntaku yawe komego maybe soma chuo chimoitu makamzima abo miaka mitatu chuo chimo magizo Isa komenziwo magiziziwo 20 ambo magiziziwo 10 wekata mitakhkomalina tatakufa skomi uje takhkomo ndiye si hadeji siyo be iyo wakati wawe na kubasho apo nakanto nakhsomo ambo na kurudigo thawabu zina kinendo hapa weru nakhpoa thawabu za chuo chimoide nakhpoa thawabu za kila dakika zina kinendo shikoma na chizakoma mbele na kuzoga thawabu na fadhila za wantu mero ilmu su haba zidhukurila mahala ningi fadhila zake ni ningi na istighfara za malaika na fadhila nyingi. Yani hodo ilmu mtu kumera hushinda sunna, maana chintu chakanda muhimu baada fardhi ni ilmu. Na hata katika chuo cha taalim au mahala ingine wahada mnango moyo wa ilmu hushinda raka 2000. Sio asilo mtu kwa aina kuderifa kwa umu katika andika usilo hata kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam adigeni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, muntu ingiwo ndiga yaye na kumero ilmu katike umu katika andika tu ye mujitu faiza sahari sahala Allah lahu bi tariqan ila aljanna, mujitu mfanyiza sahari ndiga yaye kingia jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadigo kasa takoma ye umundigani tu manze mujitu mfanyiza sahari ndiga yaye kingia jannani. Mazasu iko bishara kuu kama hiyo tukambiliwa sharti shikoma tu lakini chawe mundigani. وقد جمعت هذه الأمور الثلاثة في الحديث الذي رواه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز أما ولا تعجز. Bigize hadoa basi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokela katika Sahih Muslim, na katika hadithi hii jawabu ntatuze Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurilo zasi cha hadithi ntatuze dhukurila hapa hadithi ihris ala ma yanfa'uk, tanuhu ipupa chintu chtakhinfo, wasta'in billahi, mera gargari ka mujitu mera mujitu na kusaide, wala ta'jiz hadigo na husiha ka lugha kwa doa wala ta'jaz mbigize maana ni moi hadithi maana si tindike tamaa si mtu ajiz kwa Kiarabu ni kama mtu maana disable, lakini sibe maana muntu kwa vundishige maana wahayi mera. قال الجنيد، والجنيد yani katika wantu mashekhi wakuu wa zamani waiko hadiye ma talaba ahadun shay'an. قال الجنيد رحمه الله mujitu amrehemu, ما طلب أحد شيئا بجد وصدق إلا ناله, hata siku moja muntu nakumera chintu kadadadi na kalillah illa nalahu, illa hukoma. Fa in lam yanal kullahu nala ba'da, chiza koma yote takoma chiga baadhi, lakini zero hurudi mtupu hurudi we. وقال ابن القيم في كتابه الفوائد: إذا طلع نجم الهمة في ظلام ليل البطالة وردفه قمر العزيمة أشرقت أرض القلب بنور ربها. Hadithi Ibn al-Qayyim rahimahullah katika chuo cha Al-Fawaid, ichilawa nota ya himma, maana hiyo himma ni mtu kwaye na himma asisi shfasirika chimini, lakini mtu kwaye na udadadi nota hiyo ichilawa ya dadadi katika minza za masku ichilawa. Masku gani? Masku ya uajizi, albatala, maana ni mtu hana kazi. Batala ni mtu kanto hafanyi chintu pasho wakati. Isa inafananishwa hiyo batala ni kama masku ya minza. Isa de katika masku ya minza ya uajizi ya mtu kufanya chintu ichilawa nota ya himma, waradifahu qamaru alazima, ichi mrasha nota hiyo ichirashimana na mezawe wa azima. Azima ni niyo? Ni mtu kukoma goani kufanya chintu. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ashraqat ardu, tajabuzu chidirkamana, ashraqat ardu alqalbi, nti ya qalbi huwa inakuwa kanuru za moje. وإن مما يعلي الهمة ويسمو بالنفس اعتبار حال من سبق وتعرف همم القوم الماضين. Katika zintu humzidisho muntu hima yake na hondo nafsi yake iwu ni khtala ibra hali ya wantu wapisiwo mbele na kubarata kiwa hima za wantu wapisiwo mbele yitu hima zao wanazo. فأبو عبد الله أحمد بن حنبل كان وهو في الصبا ربما أراد الخروج قبل الفجر إلى حلق الشيوخ، فتأخذ أمه بثيابه وتقول رحمة به حتى يؤذن الناس أو يصبحوا. Hadi Alimamu Ahmad bin Hanbal, Mujiru amrehemu, na kunya yake vula Abu Abdillahi, hadiye waiko mdaichi haba mara chisula kulawa ntasa saa fijiri kenda misikitini hudhura darsi za mashekhi. Basi فتأخذ أمه بثيابه, mamaye chimanaye chimnguoze chimpo izo nguoze chimdarbishiza zaina kuvago. وتقول chimambia رحمة به, nayo mamaye ni maana mama daima humrehema maanawe, chimambia silawe mpaka ichadhinowa ambo wantu wachondoka. Yesu lakula tasa kadhinowa fijiri jisaye wanaohima. وقرأ الخطيب البغدادي صحيح البخاري كله على إسماعيل الحيري في ثلاثة مجالس، اثنان منها في ليلتين من وقت صلاة المغرب إلى صلاة الفجر، واليوم الثالث من ضحوة النهار إلى صلاة المغرب، ومن المغرب إلى طلوع الفجر. Hadi Al-Khatib Al-Baghdadi, Mujiru amrehemu, some Sahih al-Bukhari nzimaye some ka shekhiye Ismail al-Hiri, Mujiru naye amrehemu, في ثلاث مجالس, mara ntatu tu, darsi ntatu tu kaento ka shekhiye manzile magizi Sahih al-Bukhari. Mara mbili hadiye waiko katika masiku mawili wako anze lakuja paka fijiri, masiku mawili lakuja paka fijiri somego, na siku ya tatu anze fijiri munti katika saa 3 jisio, maana wakati ya dhuha mpaka lakuja na lakuja paka fijiri. Itilile jisa ya dhuha kaento ka shekhiye mpaka ikome lakuja, na ako lakuja inenzeze mpaka fijiri. Hiyo ni siku ya tatu, maana majlisi ntatu magizo. وكان أبو محمد ابن التبان رحمه الله أول ابتدائه يدرس الليل كله، فكانت أمه ترحمه وتنهاه عن القراءة بالليل، فكان يأخذ المصباح ويجعله تحت الجفنة، شيء من الآنية العظيمة، ويتظاهر بالنوم، فإذا رقدت أخرج المصباح وأقبل على الدرس. Hadi Abu Muhammad ibn Tabban waghiko awali yaye cha anzizo kusoma ilmu, chisoma masiku mazima ye chisoma ilmu waghiko chirudia zinaze. Mamaye wako chimrehema chimreba kusoma masiku mbekhairi masiku ighalile. Basi chitaga o Muhammad oyo, chitaga Abu Muhammad, chitaga iyo taga nayo kuja zamani za kukana stawafa sichashowa kanayo ka step hizo. Basi chitaga tina mahala mape chusha katika chombo shikuhu jafna chiwapo mama ya chona ni minza, basi mama chenda chighalila chusha maanawe, basi nanakusoma leo fanya ruhui kama leo mama ichinga usinzini shitomwataga iyo chisoma jisaye wanaodadadi na mama chimone huruma tu chimonego. فكن رجلا رجله على الثرى ثابتة، وهامة همته فوق الثريا سامقة، ولا تكن شاب البدن أشيب الهمة، فإن همة الصادق لا تشيب. Hadi wa mubli kuuye igamtanga isimemo, lakini uso wa hima yake iko igu ya nota ya thuraya. Thuraya ni nota maarufu Waarabu wanaiwo, ni nota maana hudhihiro wakati mape. Isa maana himma yo maana ina wako iga thuraya kuja iga nota, lakini miguo yekonti yathibitile nguvu. Siwe hadiye mubjana magungoyo, lakini hima yako mzere, kwa sababu hima ya muntu mwenye lilla haiwi mzere hima yake. Chisa ichi hapa chidadato naye mzee hudadayaya. كان أبو الوفاء بن عقيل أحد أذكياء العالم من فقهاء الحنابلة ينشد وهو في الثمانين. Abul Wafa ibn Aqil ni katika wantu wanazo akhiri duniani, ni katika mafaqihi wa Hanabila. Tome nashidi naye umu miaka 80 wako. Hadi ما شاب عزمي ولا حزمي ولا خلقي ولا ولائي ولا ديني ولا كرمي، وإنما اعتاض شعري غير صبغته، والشيب في الشعر غير الشيب في الهمم. Hadi azmu yaka wala hazmu yaka intakuwa mzee, wala tabia ya intakuwa mzee, wala walaa yaka Wala amani wantu wawe ushikamano nao wawe wapendo, wala diniya wala usakhawa waka utakuwa mzee. Wa innama a'tada sha'ri ghaira sibghati, hadi mashungia iyo kalora yetu ibadilishigo na uzee katika mashungi sio uzee katika himma, basi himma iweko ni nguvu. Almaqidu rabi', maqidi yane, sarfu lhimmati fihi ila ilmi alqurani wassunna, muntu kuwekeza himma yake maisa chikachadigene yane kwasi maadamu kwa aina himma nguvu, basi maqidi yane ya tatu ni muntu kwa na himma nguvu, yani iyo hima iyo kuwekeza katika Qur'ani na Sunna, kiwekeza hima yako. Inna kulla ilmin nafi'in maradduhu ila kalami llahi wa ila kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam وباقي العلوم إما خادم لهما فيؤخذ منه ما تتحقق به الخدمة أو أجنبي عنهما فلا يضر الجهل به. Adile kula ilmu inaofai ina manfaa asliye huwa ilazia Qur'anini kodi za mujitu na kodi za mtume. Ayi ilmu yawe na faidiko duniani hapa asliye ilazia kaka kodi za mujitu ambo kodi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ilmu zingine zisego ama huwa zina khuduma hizi hutaloa hapo ilmu ina khudumu Qur'ani hutaloa kake jisawe kupata khidma hiyo kupatikana, ama huwa ni ilmu ajnabi na Qur'ani, maana yoso Qur'ani wala haisaidi kufahamu Qur'ani, basi hiyo haidibi muntu kizakiwa. Isa ilmu gani khudumu Qur'ani? Muntu kiwa cha Arabu khuduma Qur'ani, maana chiwa cha Arabu Qur'ani takfahama kasahagi, chiwa nahwi takfahama Qur'ani kasahagi, chiwa sarfi, chiwa balagha, chiwa fiqhi, chiwa takfahama Qur'ani kakhsani. Hiyo fiqhi ni fahamu ya mashekhi wafahamu Qur'ani mchuna rehemu na fahamu hadithi ni fahamu yao. Isa chisoma hiyo fiqhi itakhwela ngazi yawe numa kenda kufahamu Qur'ani sura mara takusoma aya mape inakodeo jawabu mape kakasaga ambo katika udhu chimaliza chisoma na hiyo fiqhi chwasomere kama madhhabu manene iwa takuwa na kufahama iyo aya hiyo husidulajisi kusudilila inaifahamila lamna hizi na ziko kauli kadha na chibarata hadithi hiyo na itakufahamu saita Qur'ani na chibarata ilmu ya hadithi ilmu almustalah alhadith kiwa hadithi sahiha na dhaifu na itakusaida ikhtala katika hadithi za mtume ni daraja zake takiwa na takiwa kila daraja lamna hutumikilowa. وما أحسن قول عياض اليحصبي في كتابه الإلماع. عياض اليحصبي هدي شعري ما في هديغو هديغ: العلم في أصلين لا يعدوهما إلا المضل عن الطريق اللاحب، علم الكتاب وعلم الآثار التي قد أسندت عن تابع عن صاحب. Hadi ilmu zile katika asli mbili tu taku ilmu hupitwa hizi mbili ze ila ilmu hubasha wantu na ndiga wazi ndiye inakuwa ilmu ya chiwo na ilmu ya Qur'ani na ilmu ya athari. Athari maana ni kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari gani? Hadiye zigo kasanadi pokela tabi'i, tabi'i naye mpokee sahibu, mpokee sahaba pokeo. وقد كان هذا هو علم السلف عليهم رحمة الله، ثم كثر الكلام بعدهم فيما لا ينفع، فالعلم في السلف أكثر والكلام في من بعدهم أكثر. Hadiye ilmu ya masalafu salih au awagiko ilmu yao kono hizi mbili zetu, ilmu ya Qur'ani na Sunna na hizo zintu khudumu hizo na wao wanakihitaji ulumul ala nyingi masalaf kakhsani cha Arabu kwa sura kakao na hadithi wa kwa hafidhi nyingi takamu na kana mahala.
Aduza kinenza bas au kon soko baidi malango ingele. Okay, isa maana hiyo ilmu salaf iwakoni hiyo, na baada ya zamani za salaf kupita kodhi ziwe nyingi baadi yao kaka zintu hazimfi. Maana kila zamani sichanrambele kodhi huwa nyingi na ilmu waina kwa haba. Ilmu karka salafu salihina iwakoni nyingi, lakini kodhi karka wantu walio baadi yao kodhi nyingi, ilmu ni haba. قال حماد بن زيد: قلت لأبي أيوب السختياني: العلم اليوم أكثر أو فيما تقدم؟ فقال: الكلام اليوم أكثر والعلم فيما تقدم أكثر. Hamad bin Zaid hadiye nimwambia Abi Ayub Sakhtiyani, katika mashekhe wa zamani wanawikano, hadi ilmu ni muzizi, nimwambie ilmu leo ni nyingi ambo ni zamani uko ilmu nyingi? Hadi leo kodhi nyingi, ilmu zamani uko ni nyingi. Na kasababu yawafanyizo au salaf ilmu yao kwa nyingi na kodhi zao kwa haba ni kwa wantu wanao sidqi wanayo na hawa yao ya nafsi yako ni haba, hawa kurasha hawa na wantu wa mutaakhirina hawa ndio iwe nyingi. Basi malizika hapa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. Tumalizika hapa.